Tu vizuri vile tulikuwa na wewe na unaleta mwingine kwa nini?
Huyu ni girlfriend yangu mwenye alinipea hiyo pesa. Ndio maana nikakupea wewe pesa ambayo hicho waha ile tu. Na unajua unasovoka kitambi, unakula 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 unakula, utaki kuli. Rakuno sasa. Weka hapa.
Kutoka wapi? Si wakuja haki. Haro. Haro. Kwani umeenda wapi na umeniambia unakuja? Mimi na
Anyway ni sawa lakini yeye ameniambia tukuje hapa tuongee. Tuongee tumalize. Sasa ameniambia kama utakubali turudishe, utulipe ama tuuze tulipe kivyetu. Pia ameniambia tu hiyo itakuwa sawa, bora tumeelewa.
sasa mimi ndio nilikuwa nasema kwa zile pesa zenu nilikuwa nilibakisha ngapi?
Tumeelewana. Kwanza ulitupea ngiri 8 na ilikuwa ngiri 10.
Oh, ilibaki ngiri 2.
Ngiri 2.
Na hizo vitu mmeshachukua nadhani zimeshapita hiyo ngiri 2.
Moses Fields on the beat. Moses Fields on the beat.
Kwani weather inakaa tu hivi eh? Nao mama tangu atoke ache hizi vitu zake, kwani hata waizi kujia ama hebu nimpigie hata kasimu, hmm? Kama alinieka store ya kuweka vitu ama hata kama ni kukasirika, na amekasirika kiasi gani? Hebu nimpigie nijaribu kama atakuja. Hata namba yenyewe ingie. Jaribu hiyo namba yake tena kama itaingia. Hata bado ni mteja. Ah, nimefika. Hata nilikuwa nataka kupiga simu namba yako ni mteja. Nimekufikiria, niko poa mama.
Umenifikiria. I hope umenifikiria
Nimekufikiria tangu asubuhi hata nashindwa, kwani hizi vitu zako tangu niachie.
I hope umenifikiria poa, eh?
Hata kama ni kukasirika, kwani ukasirika kiasi gani?
Ya tukasirika lakini ni sawa, ishakuwa sawa hivyo.
Sasa niambie.
Ni sawa lakini si unajua tu mambo na pesa ndio ilifanya hivyo, imagine.
Na sasa wewe unaona hata hiyo siku mimi pia nilikasirika, si kwa ubaya. Unaweza kaaje na vitu miezi 3 ulipi nyumba? Mimi sasa watoto wangu wanaweza soma aje? Naweza kula aje? Eh? Alafu sasa we unajua tu watoto, ningekula na watoto aje? Watoto wasome aje? Unajua vizuri mimi ni single mother, hata kama ni wewe miezi 3 ni wapi hata hizi ploti zote utakaa hivyo mama? Hebu piga hiyo hesabu.
Haki mama, hata haikuwa hivyo. Na hata mimi mwenyewe nilikuwa niko na pesa. Nikapeana bwanangu aende afanye shughuli shughuli, nikijua hata akikaa nayo itakuwa imeleta kitu kidogo. Sasa yeye nikimpea tu hivi akaenda akapea mama mwingine. Si unaona hivyo? Sasa mimi kwenda kumuitisha pesa niende nilipe rent, ananiambia alipeana. Sasa mimi hata mimi nimedai pesa, nimedai pesa. Ikabidi sasa vile ulinitolea vitu nje, ndio nikachukua huyo bwanangu tukaenda kwa huyo mama.
Sasa unajua nini? Hapa ni Nairobi mama. Ukiwa na shida unakuja mapema unanieleza. Sasa uko na watoto, hebu niambie venye sasa umekaa nje na watoto juu ya rent surely. Eh?
Unajua hata mimi sikutarajia hiyo kitu itatokea hivyo. Ningejua itatokea ningekupigia. Lakini mimi hata sikuwa na habari hiyo kitu itatokea hivyo. Pesa irudiane rent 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 hivyo ikuwe mwezi 3 siku nini. Ni vile huyo mwanaume alinipe. Hata mimi sikutarajia atapeana pesa kwingine.
Sasa nikuulize venye sasa umekuja, umeamua aje sasa? Umeleta pesa ama?
Sasa unajua nimeleta pesa ndio. Pesa niko nayo hapo unaona. Pesa kwa ndio sasa kenye nitaomba unisaidie hata kama ni pay bill, hata kama ni send money hivyo.
Nikutumie alafu tu nini hivyo tusameheane, watu wasalimiane, wakutana, watu wasikuwe na chuki hivyo hivyo, unaelewa? Hii Nairobi hii. Si unajua tu mambo ya Nairobi. Sasa ni tile ama ni send money mama?
Weka tu kwa pay bills, unajua ni bank.
Kwa paybill.
Eh.
Oh, hata najua, hata ziko hapa kwa simu.
Hata ndio ishaingia.
Hata nimeona hapa mimi Dorothy Kimani hivyo.
Asante sana.
Haya.
Na Kenya naweza nikakuambia mama, hata kwa hizo, hata kama ulikasirika ukatoka kwa hii plot yangu, usirudilie kitu kama hiyo. Unafaa unasema mapema. Unajua mwanamke ndio kichwa ya nyumba.
Kweli.
Wanaume nayo, mwanaume anaweza toka yeye aende alale place yoyote, lakini wewe utalala wapi na watoto? Na hapa ni Nairobi.
Imagine. Kweli.
Usirudilie hivyo. Unaenda unajieleza mapema, jue ni mwanamke ndio usibaki na aibu. Wanaume huwa hawana aibu. Ah, ni hayo mama.
Kweli mama, asante.
Hata bagi yako usisahau, ninayo hapa.
Okay, si utanisaidia nichomoke nayo.
Nitakupea.
Moses Skills on the beat.
Bye. Bye. Sawa, bye ma'am.
Bye.
Bye.
Moses Skills on the beat.
Ah. Na mapeki mpaka wapi?
Si nimetoka labda naenda kwa nyumba.
Oh, hii ni inatoka kwa landlord.
Eh.
Kwani ulikuwa umeacha huko mitumba kimikali zake?
Si vile alitufukuza akarusha vitu nje, mimi nikaenda hivyo alafu akatoka hivyo tu kwa
Nini hii kwani?
si ni tu manguo tu.
Mablanket.
Eh.
Umeconfirm zote ziko zote.
Eh, nimeangalia angalia ziko sawa.
Alafu balance umempe.
Eh, nimempea.
Na huyo mama mnono huyo mwenye anakula na alipi madeni za watu.
Leo nilienda kwake tukaongea vile aliniambia niende nini hivyo. Tukaenda tukaongea, tukafika mahali tukasameheana hivyo hivyo. Sasa
Hivyo hivyo ama mlimaliza? Sikia cause mimi sitaki vitu zenye.
tulimaliza yani.
Hakuna issue ingine tena.
Hakuna issue ingine, tulimaliza na yeye tulimalizana. Ndio maana nikaenda kwa landlady.
Ulitoka huko tena ukaenda kwa landlord huko.
Eh.
Ndio sasa umechukua hii.
Eh. Unajua si vizuri kubeba mtu kwa roho na mimi sipendi kubeba mtu kwa roho, imagine.
Na pia unajua na sasa kwa nini alichukua hizi vitu yeye?
Eh.
Kwani alikuwa anatushuku tutatoroka na pesa zake?
Na sisi sasa wewe si unajua tu hivyo. Yeye angefanya nini, imagine?
Na ni mzito, utachukua pota.
Eh, tutachukua Mm.
Usifika hapo kwa state, at least uchukue pota hata kama ni 30 bob ulipe juu naona hii vitu ni mzito sana.
Hata kuna haja 30 bob ni kitu ya maana.
Toka hapa.
Eh.
Sasa unataka ubebe hivi hadi kwa nyumbani kwa mama.
Sasa nitabeba tu kwa mgongo.
Anyway, hadi by the way wewe ni mnono tu, si unakulanga yakula yangu mkubwa tu unawacha.
Si unajua tu.
Sasa hata ufai upande. Wewe sukumana tu na hii vitu mpaka nyumbani.
Hii nitabeba hii.
Mimi nataka kwenda mahali connection ni mingi.
Mm.
Unajua hii maisha lazima uishi na connection.
Mm.
So ni hapa na hapa na hapa na pale na pale.
Sasa unaenda wapi sasa? Si unaenda hata unaenda hivi una
Si kuna tu mahali naendea.
Mm.
Kuna hesabu, kuna tu hesabu za pesa ndio unajua mimi saa hii ni mtoto wa uchumi mbaya. Ni pesa tu tunafikiria kila time. So lazima tuendeshane.
Mm.
Unajua wewe unafaa upake makeup, unafaa sijui nini ni nini. Hata kuna meno inafaa nikupeleke wang'oe tuweke ya plastic na tukiachana unanirudishia.
Eh.
Na sasa hii kila kitu Kenya ukisaidiwa mkiachana unarudisha hiyo kitu pale ilitoka.
Unarudisha. Naelewa uchumi ya Kenya. Hii maisha ya Ruto hii.
So Ruto ametufikisha pahali pabaya, so lazima tufuatilie vitu zingine.
Mm. Mm.
Alafu sasa wewe utaingia upange pange huko kwenye vinaweza kuwa.
Mm. Mm.
Then mimi nami niingie kwenye pia naenda tupatane hiyo matime.
Ni sawa. Ni sawa basi, acha mimi niende.
Wewe tutaonana.
Ni sawa.
Haya.
Haya.
Alafu simu yako ikuwe on. Unajua nikipiga simu yako mara mingi iko mteja. Sasa sijui utoe hiyo line ya Airtel uweke Safaricom.
Maybe ni network tu. Sawa, na nafanya hivyo.
Haya, baadaye.
Haya, fika salama.
Moses Skills on the beat. Moses Skills on the beat.
Mambo Julius. Mbona nakusalimia na usikii?
Oh, vipi?
Poa sana. Nakusalimia umenyamaza jirani.
Niko sawa tu. Unasemaje?
Ah, uko sawa kweli?
Ah.
Hebu niambie, sawa kweli? Nika kuna kitu. Nini uko nayo ndani ya roho?
Ya, mimi niko sawa.
Mbona nimekusalimia na ni kama uko na kitu ndani ya roho? Ni nini mbaya?
Naweza kuuliza kitu?
Niulize.
Mbona uzuri wako wa nje hauendani na roho yako?
Wacha nikwambie na venye nilikuwa nashindwa kukwambia ukiwa kwa ploti yangu. Mimi huwa nilikuwa yanakumezea mate. Lakini utakuwa ukae na huyo bibi wako. Sijaipenda roho wangu, sijaipenda. Wacha ndio maana hata nilifanya hiyo kitu kama hiyo.
Hivi unajisikiza kitu naongea?
Si ndio hiyo? Nimekwambia ukweli.
Bado ndio hiyo.
Nimekwambia kenye iko ndani ya roho yangu. Sasa ukae ukijua hiyo ndio maana sababu niliwarushia vitu nje. Ndio maana sikuwa nataka nikae na wewe kwa ploti yangu.
Kwa hiyo wewe agenda yako ni kwa sababu hukufanikiwa ukaamua unitupie vitu nje.
Na nilijaribu njia yenye naweza fanya hiyo tu ndio ingefanya utoke. At least nisione bibi yako karibu, nione venye hata naweza nikakupata.
Unajua kwa mwanaume mpumbavu akikuangalia nje unavyokaa anaweza fikiria wewe ni mwanamke mwingine mzuri sana. Unajua hivi? Mwanamke mpumbavu, lakini sio huyu mimi. Yaani uingilie mapenzi ya watu bila makosa. Hata mimi nikafikiria labda mke wangu alikuwa amekukosea. Kumbe tu hacha yako ni kwamba ulikuwa unipate mimi. Ndio maana ukatuchukulia vitu ukaweka kwa ndani, zingine ukatupa nje.
Si ndio?
Hivi ulikuwa unaona watu watatuchukulia aje labda?
Kwani hata wewe haukuona hizo actions zenye nilikuwa nafanya? Na si wewe ni mtu mkubwa, ungetumia akili zako. Hapa ni kama nataka kuingizwa box.
Ndio nimeanza kuona, sikuwa naona vizuri.
Sasa ndio hiyo. Hata kama venye hata alikuja kuchukua vitu zake leo, alikuambia amekuja. Nilimpea na sikutaka kumuonyesha, siku nataka kumuona kwa ploti yangu. Lakini juu saa hii hata najua tukipatana mahali hayuko pamoja na sijui, sitaki kumuona hata na macho yangu. Ni sasa ukae ukijua hivyo. Sasa utarudi kwa bibi yako, ukae na hiyo kitu ndani ya roho yenye nimekuambia.
Na mbona usitafute tu mwanaume uolewe? Kama hivyo ndio sababu. Sababu mimi naona kama wanaume ni wengi tu.
Si ni wengi na maybe wewe ndio macho yangu iliona
Macho yake iliona.
na mafikirio zangu zikafikiria.
Hivi kabisa kabisa unanipenda? Kabisa kabisa.
Sana sana tena hata nataka tu achane hata na hii bibi yako. Tena naweza nikakupata kanyumba. Si pesa ninayo. Eh? Ule ako na nini ya kukupea? Eh?
Sawa, nimesikia.
Nafikiria hiyo mambo sana.
Skills on the beat. Moses Skills on the beat.
Naona unauza maomes.
Nauza mama. Na umepotelea wapi?
Ah, niko sina karibu nyama, yaani mashughuli zimekuwa mingi we.
Tangu eh? Ah, tangu ile siku.
Nakwambia nimekuwa busy busy.
Na watoto wako aje mama?
Wako wazima.
Eh?
Eh.
Haya, hata mimi pia niko tu hapa natafuta riziki.
Eh, tafuta mama.
Si nikuweke hata kaomeno uende ukule, upikie watoto.
Ah, si nitashukuru.
Eh?
Wakule, si ndio?
Wakule. Eh?
Hata waseme actually.
Watoto wasikae njaa. Eh.
Eh.
Eh?
Si Mungu akubariki yake.
Hata wewe pia ubarikiwe.
Haya, bye.
Bye.
Haya.
Bye. Wallahi hata ungejua kama naweza pewa tu sumu saa hii. Ungejua tu. Lakini haina shida, dawa yako inachemka. Naweza nikakuua hata.